Mwanzo nadhani ulikuwa umetoka kidogo, ndio nilikuwa nataka kujua pia kama wewe, kwa sababu mi nilikuwa napendekeza watu wa mjini ni wengi kuliko mtaani. Huku mtaani watu wako, lakini wengi ni waoga. Kwa hiyo kama ilikuwa kuna uwezekano ili goma lichezee mjini, mahali kuna watu wengi, polisi hawaui watu 1,000, polisi hawaui watu 500, lakini tukiwa huku mtaani mtatoka wawili, mtauliwa na hakuna mtu anayejua mmeuliwa kwa sababu gani. Mbona umeweka kikombe C6 jamani? Nguvu kazi, ongea, mi nimemaliza hivyo.
Mimi naomba nichangie nishuke, nimwachie yule mtu anataka kukaa apande naye achangie, maana uchungu ulikuwa umempitiliza mwenzetu. Tunaelewa jamani. Kwangu mimi hilo swala kusema kwanza mjini au mtaani, tukisema kweli mtaani hamna majengo ya ma-CCM mengi.
Nguvu kazi.
Abe,
Wewe najua ni jembe, subiri kidogo kwanza. Kuna kitu nataka, subiri kwanza. Nataka huyu hapa. Huyu Chris.
mimi nataka nishuke kwa sababu nipo kazini, niwachie nafasi watu wengine.
Huyu Kari.
Mimi nitakuwepo tu kwenye comment hapa.
Kwa nini nataka uwepo hapa? Kwa nini umeshuka?
Mimi nipo kazini, kuna kitu nataka nifanye hapa afu nimalizie, kwa sababu saa hizi saa ngapi? Saa 8 huku, sijui dakika ngapi?
Saa 9 dakika 36.
Yeah.
Haya, twende nalo, niambie na nili huko mtaani. Nguvu kazi.
Mimi
Tuanzie mjini.
nilichokuwa nasema kwa sababu mitaani pia hamna miundombinu ya serikali, hamna masheli, hamna nini. Suggest kweli mjini ndio patakiwa pakaziwe kule CBD. Mkiangalia hata watu wengi walikuwa wakiandamana wanatoka mijini, mabarabara kuu zile. Ehe, lakini mitaani lazima napo tuache tafulani kidogo. Tusitoke tukapacha kimya kimya, tupachangamshe ila tunapita. Ndio maana nikasema wale watu ambao watalipua zile Molotov sijui ni cocktail, wewe ukipita nalo sehemu unapiga, yani unajua kama hapa ni pa mjumbe, hapa ni pa Mwijaku. Unapiga zako chupa tatu unasepa na kijiji, tunaenda kukutana mbele kwa mbele kule barabarani. Kwa mimi yangu ndo hayo. Mjini, lakini mjini tunajua kuna majengo, kuna maofisi, kuna sijui masheli, sijui manini. Unaona udubwana upo mwingi tu kule mjini. Huku mitaani hamna sana vitu vingi. Kwa hiyo focus iwe mjini, kwenye majengo jengo ya serikali, ma TRA kule, sijui Vodacom, Airtel. Unaona sehemu hizo hizo, yani sehemu ambazo hasara zinatakiwa ziingie haswa mijini mijini huko. Jamani, mwingine achangie.
Hapo umeweka saa nguvu kazi, lakini usishuke. Twende kwa Karisi. Karisi Mtii. Nini maoni yako kuhusu tarehe 29? Tuanze mjini au tuanze na kijijini? Au tuanze kijijini twende mjini? Au tuanze mtaani kabisa, tuashe mtaani tuelekee mjini? Nini maoni yako Karisi? Au bubu huyu jamaa?
Piga piga chini hiyo kalala.
Kafungua maiki lakini nashangaa kalala. Tuachane nayo. Madam, nini maoni yako juu ya tarehe 29 kesho kutwa?
Yaani mimi
Tuanze mjini.
ninavyoona, yani ingependeza sana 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 tungekutana rodi, kwa sababu ukisema mtaani, yani tungekutana barabara kuu, unaona, au vile vituo vikuu, yani ambavyo kama stendi, yani magari ya stock, yani vitu, yani kwa sababu kama ni mbwai ni mbwai, unajua hawa watu nawe pia wamejipanga, alafu haya maandamano ambayo tunaya organize yakishindikana yani yakishindikana ni utafute pa kwenda. Kwa hiyo tunatakiwa tukutane barabara kuu, unaona, kwa sababu barabara kuu ndo kila kitu. Ukishafunga barabara, yani barabara ni magari hayaingii hayatoki, hayaingii hayatoki. Hilo ndo point kubwa, yani kwamba tukutane barabara kuu.
Barabara kuu ikishapigwa moto, matairi yakapigwa moto, polisi ashiki mtu. Yani polisi akija kukushika ni mawe, ni mawe, unapita hivi. Akikukimbiza watu wanamkimbiza, akikimbiza mmoja wanamkimbiza watu 10, unaona. Lakini ukisema tukutane mtaani, mtaa gani? Mitaa ni mingi, unaona. Ukisema tukutane mtaani, watu ni waoga, lakini tukisha organize sehemu maalum ya barabarani, hata yakiwepo magari mia ngapi, hakuna mtu wa kuamudu. Ngoja nikwambie kitu, hakuna mtu wa kumudu watu 1000. Askari akigusa mmoja ni mawe, mnapita hivi. Wale na wenyewe wana familia, najua akipiga familia wanajulikana wale, unaona. Kwa hiyo mkishakutana barabara kuu, wazo ndo linakujia hapo hapo, mnaanza kutafuta wale machawa, mnaanza kutafuta sehemu ambazo labda ma CCM wa makambi yao, unaona. Yaani kadiri mnavyokuwa mpo 1000 mnajikuta watu wengi wana hasira, ila wanaanzaje? Kwa hiyo akiona watu ni 500 wanakuwa 700, wanakuwa buku. Ndivyo maandamano yanavyoanzaga. Wanakuwa 2000, wanakuwa 3000, wanaongezeka, yanaanzaga hivyo. Lakini ukisema tukutane mtaani, mtaa gani? Hakuna mtaa maalum, mitaa ni mingi, unaona. Lakini barabara inapendeza mno. Yaani mkikutana rodi na maandamano mengi, angalie hata huko na Paeli, si wapi huko, watu wengi wanakutanaga barabarani. Hata Kenya watu walikutana barabarani. Mkishakutana barabarani, anaanza mmoja mmoja, akipigwa anakuwa wawili, watatu, wanne, 100, 200, 500 buku. Unakuta watu wengi yani wanapenda sana haya maandamano, lakini wanaanzaje? Point ni tunaanzaje? Tunaingiaje? Unaona? Lakini akianzisha mmoja akachoma moto, wa pili, watatu, mtu akiguswa msimguse, yani hapo ndo maandamano yanaanzaga. Lakini ukisema kwamba tukutane mtaani, mtaani utakutana na magari yale ya vitisho, utakutana na vile vingola, yani mtu lazima atishike, kwa sababu Bongo hivi vitu havijazoeleka kabisa. Risasi linapiga hapa lakini linaongelewa mwezi, ina maana wabongo hawajazoea hivi vitu kabisa. Lakini mkikutana rodi, rodi ni rahisi sana kuamudu, unaona. Rodi ni rahisi sana kuamudu, lakini mtaani mnanaswa kama kuku, mnanaswa mmoja mmoja, lakini tukiingia rodi, babu, mia kwangu ni hayo aise.
Asante sana, twende kwa Uncle J. Nini maoni yako juu ya tarehe 29? Tunatoka vipi? Je, tuanzie mtaani kwetu kwenda mjini ama tuanzie mjini kuja mtaani kwetu? Nini maoni yako hapo? Uncle JJ, kwako, fungua maiki tuondoke.
Oa, mimi maoni yangu kutokana na maandamano, ngoja kwanza, mnabidi muelewe pointi ya msingi. Haya maandamano hayana main point, yani hayana sehemu maalum ya kukutana. Hilo la kwanza. Na haya maandamano hayana target maalum. Hilo la pili. Ni tofauti na maandamano mengine. Haya maandamano tuliona nchi hizo za wenzetu at least walikuwa wana target. Kwa mfano kama Kenya walikuwa wana target, wanakutana ndio road, lakini wana target, wanasema oya, tunakutana road tunaelekea labda bunge, au tunakutana road tunaelekea Ikulu. Lakini haya maandamano yetu hayana target maalum wala hayana makutano maalum. Kwa hiyo sasa cha msingi mimi nachoona ni watu wanavotoka kule kule mtaani, kwanza wanakiwasha mtaani, halafu wanaelekea tauni. Yaani kwamba wewe unapotoka tu pale tayari maandamano ndio yameanza ni. Umeelewa? Kwa sababu bwana mitaa yetu tunaijua, mitaa yote ina serikali za mitaa. Umeelewa? Ina nyumba hizi za machawa tunazijua, kuna sheli hizi, sheli zote za hawezi tu wote. Kwa hiyo unavotoka kule mtaani kwako, ofisi ya CCM unaijua iko sehemu fulani, huko ndo tunakwenda kukutana na wenza, huko watu wanaenda kukutana, lakini mtaani huku tayari kishaumana, ndo hilo. Lakini useme eti unatoka, kwa sababu kwenye logic ya kusema eti mnatoka mtaani alafu mnaanza kutembea muende mjini, kwanza kuna mwendo, alafu kuna pili, kuna watu wengine wale watakuwa tayari washamwagwa, washasambazwa, kwa hiyo wanakuwa wanafanya control, umeelewa? Kwa hiyo wanakuwa wana control, unaenda wapi wewe? Unaweza kukutana nao akakuuliza unaenda wapi au hivi na hivi, alafu tayari mtu ushajikoki, wanakuona umejikoki, si ndio hapo unaanza kuruka nao. Lakini ukishatoka mtaani kwako wewe ukawa unajua kabisa hapa mimi hapa natoka naenda pale, Pale kuna mwenyekiti sijui wa CCM sijui nani, pale pale unaenda unaanza, at least unakuwa tayari ushaianzisha. Kwa hiyo ukikiwasha pale ukakimbia zako mitaa miwili mitatu, ukatokea mtaa wa pili, unatembea kawaida, unaenda kuelekea sehemu nyingine. Sehemu nyingine umekutana na ndugu zako, nao wanakiwasha, unakiwasha, mnaelekea tauni. Hivyo ndo maoni yangu, lakini tusiseme eti tunatoka tunaenda tauni, hapana.
Asante sana, asante sana kwa mawazo mazuri. Haya, tarehe pisi pisi pisi. Washa maiki.
Mjambo C6.
Ah, sijambo mama, sina la kuongea. Sina la kuongea.
Oh, okay, sawa. Sasa mimi mawazo yangu ni kwamba kama tulivyosema kuanzia mwanzo, unajua tusibadilishe badilishe mawazo kwamba maandamano yanaanza na wewe unapotoka ndani, maandamano yameanza.
Asante.
Yameanza maandamano ya ukitoka tu ndani maandamano yameshaanza. Lakini lengo letu kubwa ukitoka wengi ndio yani hata kama wako nje wanasubiri, wakili watu wakiwa wengi wengi watamsimamisha nani ache nani? Yani tu wote tutoke kwa wingi. Kitoka kwa wingi kama kukiwasha mitaani kunawasha kuelekea barabara kuu. Mimi ndo wazo langu, kwa sababu kusema twende mjini, kumbuka siku hiyo umesema kwamba kutakuwa na usafiri. Ukiwa na gari lako hakuna kuliweka barabarani, si ndio? Sasa watu watafikaje mjini? Kwa hiyo wanaanza humo humo walikotoka ndani. Ukishatoka ndani hapo hapo maandamano yameshaanza. Yaani kile kitendo cha kuamka, fungua mlango, maandamano yameshaanza. Mnapotoka wengi, ina maana mtakutana wengi mitaani, hapo tena ndio tutakuwa na maelekezo, utajua huyu ni mtu wangu, tumetoka hapo. Kama nikiwasha mitaani mkielekea barabara kuu. Ndio wazo wangu mimi.
Asante sana Pisi. Haya, turudi kwa mjini hapa. Mjini hapa washa maiki, nini maoni yako juu ya tarehe 29? Una maoni gani juu ya tarehe 29? Tuanze mjini ama tuanze mtaani kwako?
Sasa hapa mimi navyoona, naona ikifanyika mjini itakuwa nzuri zaidi kwa sababu na sababu kama mbili. Ya kwanza, mitaa iko mingi, sawa. Kuna mitaa ambayo ina hamasa, yani watu wanaweza wakafanya, lakini kuna mitaa sio kwamba hawawezi, lakini wanahitaji influence, umeona? Na hii influence kama pale mtaani haipo, basi watakuja kuikuta wapi? Mjini, umeona? Kuna mitaa inaweza ikaandamana, alafu mitaa labda mtaa wa sita hata usiweze kuandamana, umeona? Na mjini sio lazima iwe mjini, yani sawa mjini kokote mlipoamua, lakini hata main road, kuanzia kwenye main road inakuwa ni nzuri zaidi, umeona? Kitu kingine, kwa sababu haya maandamano inabidi ujumbe ufike ngazi za juu, si ndio? Sasa unakuta mtu anaandamana labda yuko mfano Msongola ndani ndani, Msongola ndani ndani, unakuta kutoka pale wanapoandamana mpaka taarifa ije ifike hata kwa ofisi ya mkuu wa wilaya atoe taarifa huko bana, huku kimenuka, labda hata siku imeisha bila yeye kunotice, umeona? Kwa hiyo kama ingekuwa inaanza hata kwenye main road, yani main road, barabara kuu, inaona itakuwa vizuri, lakini mtaani watu bana wanahitaji influence, umeona? Kuna watu ambao wanaweza 100%, wengine wana nia lakini wana ile kama nataka ile influence, unajua eh? Ya, alafu influence unaweza ukaipata ukiwa umeenda labda main road ama mjini, ndio mimi ninavyoona. Kwa hiyo sijajua wengine mnaonaje.
Asante, asante sana mjini hapa. Nameless, kama ulikuwa unasikia uko chini, basi ni zamu yako nao uchangie. Nini maoni yako juu ya tarehe 29? Je, tuanzie?
Nilikuwa nasikia niko kazini, nitaongea kidogo tu.
Sawa, tuondoke.
C6 unasikia?
Ndio.
Naomba tutaenda na mjadala wetu kama tulivyoanza. Maandamano yanaanzia pale ambapo umeamka umetoka getini kwako, kwa sababu mjini kuna watu pia, na tunategemea mjini kuna watu wengi kuzidi sisi wa mtaani. Sawa. Kingine ukisema kwamba mimi nitembee mpaka niende mjini, unaniweka kwenye riski. Naweza safari yangu ya kufika mjini isifanikiwe nikakamatwa njiani. Watu wengi wamemwagwa, alafu mimi natembea kama mbuzi naelekea mjini.
Kwa hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Yataanza nikitoka getini kwangu, naanzia hapo. Wale wa mjini wataniwakilisha na wenyewe watatoka majumbani kwao, wanaanzia hapo hapo mjini kwao hapo. Tutakutana huko baadaye. Ukisema kwamba mimi nitembee nikaungane nao wale wa mjini mpaka nifike huko, kuna obstacle nyingi, naweza nikajikuta naishia kutembea tu alafu nikakamatwa. Kumbuka watakuwa wamemwagwa watu kila kona. Kwa hiyo naomba tafadhali, hii mijadala ya kusema nani, tu focus tulikoanzia. Tulisema kwamba maandamano yanaanzia pale ambapo umeamka, umetoka ndani kwako, unaanzia hapo. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuende naye.
Asante sana, asante sana. Turudi kwa Chacha. Chacha, nini maoni yako juu ya tarehe 29? Tunaenda mjini au tunaanzia mtaani kwako? Maoni ya wengi yamekuwa kila mtu anasema tuanzie mtaani kuelekea mjini. Haya, nini maoni yako Chacha? Umeweka kikombe. Karibu, washa maiki. Chacha, karibu. Nini maoni yako juu ya tarehe 29? Unaanzia mjini au unaanzia kijijini? Unaanzia huko ulikotoka? Chacha, karibu kwa mara nyingine ya tatu. Mjini unaweka kikombe, usiweke kikombe. Chacha kwa mara ya nne, karibu. Basi ingekupendeza uzime maiki ili wanaochangia basi wachangie. Zima maiki rafiki yangu. Zima maiki nitakubloku. Kama huwezi kuzima maiki, hapo pa kukomenti upande wa pili kuna kidude cha kijani, kibonyeze. Umekataa, unataka kuturekodi. Haya, ngoja nikupeleke Shakahola, mocho watu kapumzike. Asante. Sasa maoni ya wengi yamesema kwamba tuanzie mjini, tuanzie kijijini. Tukiwakemo PC amesema kwamba tuanzie unakotoka ndani kwako. Bara naye kasema hivyo hivyo, lakini mimi nijaribu kuchangia kwa upande wangu pia. Alafu kabla sijaleta mjadala mwingine ambao ni wa pili, maandamano yaanzie unapotoka hapo nyumbani kwako, lakini kulingana na vifaa ulivyo navyo. Kama utakuwa una petroli yako, una baadhi ya vitu vingi, na najua utataka support kwamba uone watu wawili watatu wakiwepo, kwamba na wewe, kwa sababu kuna mitaa mingine unatoka unakuta nyumba ziko mbili tatu, hamna watu wengi. Utataka upate support kwamba nikirusha pale nikachoma ile nyumba inakuwaje? Nafikiri utajiuliza maswali kama hayo, lakini kuna jambo moja nataka nikwambie. Unapoandamana kutoka barabarani, unaweza ukaanzisha wewe. Ukianzisha wewe, kuna watu wanatoka. Na ndio maana tumesema unapopiga tukio sehemu la kuchoma nyumba, labda umerusha kile kibomu, labda umeweka ile chupa, umeweka petroli yako, ukachoma ule utambi, ukarusha sehemu, ukakimbia mbele tena, ukaenda kurusha nyingine, ukaenda kurusha nyingine, ukaenda kurusha nyingine. Matukio kama yale unapokuwa unayafanya, huwezi ukasimama sehemu moja. Huwezi ukasimama sehemu moja. Kwa hivyo, na haya maandamano ni vizuri sana yakaanza usiku wa kuamkia tarehe 29. Hatutaki kuweka muda, lakini ukishaona imegonga tarehe 29 ting, ile saa 6, una uwezo wa kufanya jambo lolote. Tuko watu 228. Una uwezo ukafanya jambo yani kama hao wanaopiga kura watafuatwa nyumbani ili waweze kupiga kura kutokana na tension ya nchi ilivyo. Hatujajua itakuwaje, lakini tunajaribu kuzungumza kwamba ikitokea wameweka watu lockdown, basi wewe kijana ulioko mahali hapa na umesikia kwamba tuna maandamano, tunategemea ulianzishe mtaani kwako, na sisi huku sisi tutakusikia na sisi huku utatusikia. Hatuna haja ya kuulizana ukaulize kwa jirani yako leo tutaandamana. Hapana.
Ni kitu kinachoanza ndani yako. Maana tumeshazungumza miezi mitatu nyuma. Basi unabidi ukifika tu siku, unajua usiku ni siku, ni usiku haushoni nguo, Waswahili wanasema. Kwa hivyo unaweza ukapiga tu tukio, unaweza ukatoka tukapiga tukio lote pap pap pap. Taruke, kumbe leo tarehe 26, kumbe leo kimeamka. Ukatusikia simu nyingine tena ukapiga tukio, ukatusikia tena ukapiga tukio. Ni ngumu mtu kukuona, ni ngumu mtu kukufuatilia. Na ndio maana tumesema kwamba hamasisha mtaani kwako hata vijana watatu, wanne, watano, 10. Saa 6 mkitoka pop, mkalianzisha, mmeshaandaa petroli yenu, mmeifukia labda sehemu, ikafika siku husika, mmechukua tu lile dumu, kanunua petroli yako, kachimba tu sehemu kafukia. Ikifika siku husika hiyo 29 saa 6 usiku, unaweza ukafanya jambo lolote lile. Hiyo ndio target yangu nilikuwa nataka niwashauri. Na ndio maana hata nilipoingiza kwenye kuambia kwamba jamani, tutaanzia wapi? Hamna hapana pa kuanzia. Yaani ikifika tarehe 29 hatuna kusema tunaanzia wapi. Ni kinachokuja akilini kufanya kinafanyika hivyo hivyo. Unajisikia sijui nyumba ya mjumbe fulani anayetetea CCM anapiga anazungumzia baada ya kwenda kupiga kura, piga moto. Umesikia, najua mtaani kwenu kuna vimbwenga kibao, kuna vichaa kibao, kuna wajinga kibao wanaotetea CCM. Piga moto. Hayo ni maoni yangu. Na kama kuna mtu ana maoni mengine zaidi, basi anaweza akazima maiki, anaweza akawasha maiki akatoa maoni yake kama kuna nimeongea vibaya. Asanteni sana.
Jamani, samahani, mimi nilikuwa hapo kwenye mtaani hapa hivi. Tudili na hizo sehemu ambazo tumeshapanga toka mwanzo, kwa mfano petrol station, vituo vya kupigia kura. Lakini tukisema tuingie kwenye familia, huko kuna watoto zetu, kuna watoto zenu, kuna tutafanya vitu ambavyo vitasababisha, tufanye vitu ambavyo vinasababisha madhara nje na watoto wetu, nje na watoto wenu. Tudili kama tulivyosema, petrol station, vituo vya kupigia kura, polisi, vitu kama hivyo ndio tudili navyo. Masuala ya nyumba ya mtu, huyo mtu kwanza, mjumbe kama mjumbe, mimi nachoamini mjumbe hamna kitu anachopewa. Mjumbe yule ni mdomo tu, propaganda kama mama yangu. Maana mimi mwenyewe nijiongelee ukweli, mama yangu mjumbe. Kwa hiyo wajumbe propaganda, mama yangu kwanza muoga. Nilivyomwambia tu watu wataandamana, eti kweli mwanangu, ni waoga. Tukisema tudili nao tunapoteza muda. Tudili na vitu vikubwa vikubwa ambavyo ukipiga hiyo inaitwa moja bila. Yaani ukipiga kwa mfano ni pale, wakija wakidili na hapa huko pale mama zao, yani wataelewa. Lakini tukisema tudili na nyumba tutapoteza watoto zetu bure kwa sababu ya watu ambao hawana maslahi yoyote. Tudili na watu wenye maslahi.
Unachozungumza hakuna mtu atakayeandamana atakatoka. Tunazungumzia maandamano yasiyokuwa na amani. Hiyo tunachozungumzia. Maofisi ya serikali yapo katikati ya makazi ya watu mengine. Maofisi ya CCM yapo katikati ya makazi ya watu mengine. Unataka tukikwepa hapo tutaweza kufanya jambo kwa? Kwa hivyo tunaposema kwamba itapita serikali, yani ofisi za serikali za mitaa, hatuna muda wa kuangalia eti nyumba ya fulani iko pale itakuwaje. Ndio maana tumesema kwamba haya maandamano tutaanzia mtaani kuelekea mjini, kwa sababu usipofanya hivyo ukasema unaelekea mjini, mjini kutakuwa kumeshapigwa block, yani red block, yani kutakuwa kumeblokiwa kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo niseme kwamba ambush itakayopigwa haina haja ya kuangalia ni nyumba ya nani. Kutokana na nchi hii sasa hivi, kama mama ameweza kuchukua jeshi kutoka Uganda waje wamsaidie, it means ameona kwamba hichi kiboko anachokitumia ndani ya nchi ambao ni serikali, ambao ni hao polisi, wameshagawanyika, hawamsikilizi tena. Kumbuka kuna mgawanyiko ndani ya serikali. Kuna watu wamepewa hizo milioni 30 30 wakubwa, hawa wadogo hawajapewa kitu, hawezi kusupport hicho kitu. Na sheria mojawapo ya polisi ni kufuata amri. Sasa huwezi ukafuata amri kwenye shida, na ndio maana ameenda kuchukua jeshi Uganda. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wake hawaamini kwa sasa hivi. Umeelewa? Tunaposema moto, manake moto ndio utakaoweza kutuokolea nchi. Hakuna namna nyingine ya kuweza kutuokolea nchi.
Kwa hiyo niseme kwamba itapigwa moto, itapigwa ambushi ambayo haijatokea. Tumesema kwamba tutaanzia kwenye mitaa yetu mpaka mjini. Kwani mtaani hamna pesa nani, hamna huko sheli huko, sisi zipo nyingi. Hamna nyumba za serikali za mtaa. Hamna magesti yao huko, yapo huko amekaa tu ovyo ovyo, amekaa guest huko. Piga moto, watatoka nje. Wakitoka nje, polisi watashindwa kutofautisha kwamba hawa ni wanakimbia moto au wanakuja kuzima moto. Kwa sababu nchi ukisema utachagua sehemu ya kuchoma, uwe na uhakika kwamba hautaweza kupiga maandamano. Hilo ulitambue. Tunaposema kwamba hii nchi inabidi, ndio maana tumesema kwamba, ndio maana jeshi wamesema tokeni, tokeni. Nyumba zikishaungua, mashele yakawa yanaungua. Najua Tanzania hawana uwezo wa kumudu moto wa nyumba 10, nyumba 20 au kimtaa fulani kimeungua. Hamna, hawawezi kumudu. Yaani Kariakoo yote hiyo yake imejengo moja tu la tuaga jasho.
C6.
Naam.
Yaani huyo anayesema kwamba sijui eti vurugu zisizozuru. Hakuna vurugu ambayo haizuru yani.
Hatuna maandamano ya amani.
Yaani hakuna vurugu ambayo haizuru. Yaani iko hivi, kama si tukitoka yani kama anataka maandamano ya amani, watupe silaha na sisi tuzishike.
Unajua Greza, nikwambie jambo moja. Sisi Watanzania wengi, mimi nachotaka kuzungumzia, nazungumzia msingi wa hili jambo. Kwa sababu watu wote wanataka kupata msingi wa hili jambo, na ili watu wapate nguvu lazima uweke msingi wa hili jambo. Unafikiri maandamano
Na lazima tuwatoe ndani wote, lazima tuwatoe wote ndani.
na ili watoe ndani ni moto, utawatoa ndani, utawaambia watu tokeni tu tukaandamane, ni moto.
Hakuna kitu kama hiyo, tunachoma ndani wote.
Wakishaona nyumba ya fulani imeungua, huku shule ya fulani imeungua, pale nyumba fulani imeungua, unadhani watakaa ndani? Watatoka nje.
Yaani ni hivi, unasikia C6? Tuwaambie kabisa wanaomiliki masheli mjini, vijijini kwamba yani siku hiyo kama wana depo ya kuhifadhia mzigo wakahifadhi depo, ila sisi tutachoma vituo vyote hivyo.
Yaani ni kwamba sisi tunataka wahifadhi huo mzigo ili tuwape hasara vizuri, kwa sababu wao ndio watu ambao wafanyabiashara wakubwa, ndio watu ambao walitoa, au kicheka watu wa madini walitoa shilingi ngapi kwenye kampeni za nani, za kuchangia chama? Bilioni 10. Kwa nini walitoa pesa nyingi hivyo? Hivi jiulize, mtu anakwenda kuchangia chama, anakwenda kuchangia mtu anakwenda kupiga propaganda, anakwenda kuchangia mtu ambaye anaenda kutuahidi eti kwamba atajenga, atatule, ata.